Yes, karibu mwanamichezo katika miringe za kimichezo. Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, msimu huu amedhamiria kufanya makubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia amedhamiria kufanya makubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa, hawakutaka kufunga kizembe, wameamua kufunga kazi na mashine za kazi kweli. Fred Michel, nyota ambaye ni kinara wa ligi kuu ya Zambia akiwa amefunga mabao 14 hadi hivi sasa akiwa na klabu ya Eagles, Green Eagles, kabla ya kutua Simba Sports Club. Nyota ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke aliyeshindwa kushawishi benchi la ufundi lakini pia viongozi wa Simba kutokana na mwendelezo wake toka ametoa Tanzania, licha kuwa kwenye kiwango bora sana, ila msimu huu ni kama amejikuta nusu msimu amekuwa na kiwango ambacho hakijawaridhisha viongozi wa Simba, kitu ambacho kimewafanya wasafiri mpaka Zambia kwa mwamba Fred Michel mwenye umri wa miaka 25 akiwa kinara wa ligi kuu ya Zambia na kuweza kumshusha ndani ya kikosi hicho ili kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji. Nyota huyo ambaye ni kinara wa ligi kuu ya Zambia ni nyota ambaye anajua kweli kweli kufunga. Mnyama mkali wa mwituni anaitafuta hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika semifinal. Hakika malengo ambayo ameweka na malengo ambayo amepatiwa kocha Benchikha, ndio maana ameamua kutoa mapendekezo kilio chake cha safu ya ushambuliaji kwamba anahitaji washambuliaji katili. Basi viongozi wa Simba hawajataka kuwa na ajizi, wamempatia kile ambacho alikuwa anatamani kuwa nacho. Bana, kwa hiyo ndo hivyo basi, kocha Benchikha kilio chake kimejibiwa na viongozi wa Simba mara baada ya kumshusha Fred Michel kutoka Green Eagles. Kwa usajili huu wa Simba Sports Club katika kipindi hiki cha dirisha dogo unaupa asilimia ngapi? Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la Tanzania? Lakini nini maoni yako wewe kama mdau wa Simba Sports Club? Usajili huu unaupokea kwa asilimia ngapi? Unamuona Fred Michel akienda kufanya vyema katika ligi kuu ya Tanzania bara na michuano ya kimataifa?